Lakini nyie mlikuwa na hisa zenu milioni 36. Kati ya milioni 36 mliridhia milioni 6 ziuzwe, na hizo milioni 6 zilizalisha bilioni 2.5 na 20 elfu. Sasa fedha hizo ndio zile ambazo walinunulia gari na baadaye wakanunua vifaa vya ofisi milioni 49, lakini pia wakachukua hisa 100 wakaziuza benki ya ushirika kwa milioni 50. Fedha hizo mpaka sasa haziko kwenye akaunti, zile zilizobaki hazipo. Toka bilioni 2, kutoa milioni 269, toa milioni 50, toa na hiyo ya ofisi, vifaa vya ofisi milioni ngapi? Haziko, zilizobaki zote haziko ofisini. Vifaa vya ofisi milioni 49. Lakini mbaya zaidi, zile hisa zilizobaki milioni 30 walishaanza mchakato wa kuziuza hisa milioni 28. Je, mmetoa kibali nyie? Na tayari WETCO ilishamtafuta mkandarasi wa kuziuza hizo, anaitwa Zani Security ya Dar es Salaam, na mmempelekea hati yenu ili aendelee kuuza huko. Kuanzia leo nasitisha biashara hiyo, hisa zote zirudi Tabora. Kwa mrajisi, fuatilia Zani Security warudishe ile hati inayowapa dhamana ya kuuza zile hisa milioni 28 bila ridhaa ya wakulima.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, tumeshairudisha hiyo hati tunayo hapa.
Vizuri. Tunachosema mmesikia kwamba ni cha kweli. Kwa zilikuwa zinauzwa hisa milioni 28. Kama mliuza hisa milioni 6, bilioni 2.5. Leo haziko kwenye account. Zikiuzwa hizo ambazo wenyewe mkutoa ridhaa, WETCO yenu ili mbali ya CRDB na NMB ambao wamefanya kazi vizuri na nyie, uchunguzi unaonyesha benki hizi hazina matatizo ya kifedha. Fedha zote ambazo benki wanachukua, na wakati mwingine benki inachukua fedha yenu nyie bila kujua, lakini wanaambiwa na WETCO. Inaonekana WETCO mlipa mamlaka ya kuchukua fedha kwenye akaunti zenu. Nilipokuja hapa nilipata malalamiko vyama viwili fedha zake walipokuwa wanafanya matumizi wanaenda benki hakuna fedha.